Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisha kwenye kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo kawaida, Jumamosi na Jumapili tunakutana kuanzia saa 1:30 kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kimichezo, na leo hii ni maalum juu ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyofanyika jana uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, ikimalizika kwa wababe hao kutoa sare ya 2-2 katika mechi hiyo ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Hebu tujikumbushe kwanza nyavu zilivyotikiswa jana uwanja wa Taifa: mabao manne, bao moja kipindi cha kwanza, mabao matatu kipindi cha pili, ndani ya dakika 10 tu za mwanzo.
Juu Ditram. Mpira umeingia katika nafasi in a goal space, anawekewa sasa MK14. Mwamuzi anasema no foul. Jonas Rukia anasema ni foul, ni penalty sasa ile.
Penalty ndani ya 18.
Jonas Rukia anasema ni mkwaju wa penalty, na anamwambia mwangalie msaidizi wako.
Yanga wanamwambia subiri,
Mashabiki wa Simba wananyanyuka sasa. Hebu tazama hii,
alikuwa anaenda na namna ambavyo alikuwa anapita, kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia kwamba tumefanya madhambi.
Mwamuzi anasema asiingia mtu kwanza. Hesabu MK14, Meddie Kagere, Terminator, kifaru cha Kinyarwanda. Kuna ujumbe unautuma pale, Happy New Year wana Simba, ambia nachinja hao chali kifo. Bila shaka nauliza vipi wataweza? MK14 Terminator anafunga bao la kuongoza kwa mnyama Simba, anachoma msumari wa moto ndani ya mioyo ya wanayanga. Ni nyekundu tu, ni nyeupe tu ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kijani na njano, kimya kimetawala. Mwenye kushika kichwa, mwenye kushika tumbo, mwenye kufumba macho. Tazama tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalti. Tafsiri ya mwamuzi naye akakandamiza ndani ya nyavu zile.
Kwa nguvu na mahesabu, Meddie Kagere anaenda kuweka mpira katika kamba kwa mkwaju wa penalty. Farouk Shikalo against Meddie Kagere, na mshindi amekuwa Meddie Kagere akifunga penalty ile na kuwatanguliza Simba katika mchezo huu. Tazama shangwe lile, Kennedy Juma, Gadiel Michael Mbaga na Simba wakiongoza mchezo huu. Dakika
Wanacheza taratibu tu. Da Silva kia Jonas Gerard Mkude anampenyezea nzuri Shomari Salum Kapombe. Kapombe anaipenyeza pasi la MK14 katika nafasi. Deo Kanda, Kanda anakandika, anasema wamekula ya mbuzi, wameota mapembe, anagonga msumari wa moto. Deogratias Deo Kanda anawafanya wekundu wa Msimbazi watamalaki ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga waamini wanachokiona, Yanga waamini wanachokisikia. Hizi kelele ni kero kuliko ilivyokuwa kawaida. Wekundu wametakata, ni nyekundu tu na nyeupe hapa. Deogratias Deo Kanda akifunga bao la pili, akifunga bao kwa msumari wa moto. Shomari Salum Kapombe, what a run! Akamgea MK14, akakanyaga back heel. Fantastic! Wow! Wow! 2-0. James Samuel, kwako hiyo.
Makosa ya kiulinzi yanatanua uongozi kwa upande wa Simba. Deogratius Kanda, kunguru wa zamani kutoka Tupi Englebert Mazembe kule Kinshasa, Congo.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi kipenseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penseli umekosea. Ule ni wino wa moto, ule ni muhuri wa moto.
Sana akifunga kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni bao la kimaajabu, bao ambao wanasimba wanafumba macho, hawataki kutazama. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kevin Yondan amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile. Aishi Manula ameenda wapi?
Usifate hiyo Aishi Manula, unaweza ukategua nyonga, tafadhali sana.
Imemkataa, imemkataa, imemkataa. Kama inakuja inakata, kama inakuja inakata.
Usiotarajia yanaweza kutokea. 2-1. Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Huwezi kuamini kinachotokea. Mo Banga anacharaza, anacharaza, anacharaza. Simba wanashangaa tu hapa, akwambia mnapiga maneno janja janja nyingi. 2-2. Wananchi wameamka, wanakata mayenu sasa, wanakata uno. Hili uno la wapi? La Kizanzibari hili. Uno kutoka Zanzibar inapigwa kwa sababu Mohamed Issa Banka anatoka Zanzibar, anapiga diving header nzuri, anafanya scoreboard iwe 2-2. Hii ndio Simba na Yanga, hii ni watani wa jadi. Hakuna anayeamini, hakuna anayeweza kuona kile ambacho kinatokea. Masikio yanasikia tofauti, macho yanaona tofauti. Wote diving header. Aishi unataka kwenda wapi? Aishi roho yako muhimu hapo. 2-2 wa scoreboard. Kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Ahmed, kijana kutokea Zanzibar, anajaza majaro safi kwenye eneo mujarab kabisa. Mohamed Issa Banka unaweza kumuita Mo Miujiza.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo nyavu zilitikisika jana uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, dakika 45 za kwanza zikizaa goli moja la penalti la Mohamed Meddie Kagere kabla ya kipindi cha pili kuja na mabao matatu. Dar es Salaam Young Africans wakitoka nyuma kwa 2-2 na kupata sare ya 2-2 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Naam, na hapa ninaye refa mstaafu wa kimataifa alikuwa anatambulika na shirikisho la soka duniani FIFA, Osman Kazi, tayari kabisa kupitia mchezo ulivyokuwa katika maeneo ya kimaamuzi, wapi kulikuwa kuna mushkeli ama wapi ambako maamuzi yalitolewa kinyume na ilivyotakiwa kutolewa. Osman Kazi, habari za asubuhi ya leo tarehe 5 Januari mwaka 2020.
Alhamdulillah, salama Mahmud, hali yako?
Najiona mwanadamu mwenye bahati kuwa nawe mara mbili mfululizo katika kipindi cha Sports AM.
Well, hapana, nikuweke sawa kidogo katika hilo. Once unajua mtu ukishakuwa icon unatakiwa uitumikie jamii. Sawa. Jana nilikuja hapa tukamzungumzia Jones Yarukia na timu yake, Sudilila, Hamis Changwalu na Elisasi.
Ndiyo.
Wamefanya kazi. Tu wote tumeiona kazi walioifanya, au sio?
Ndiyo.
Je, hatuhitaji kuwaongelea tena? Kuna watu leo na unajua Mahmud, katika watu ambao wana magroup mengi, naweza nikasema mimi na magroup mengi sana. Topic nzima imekuwa goli la Meddie Kagere, penalty Meddie Kagere. Wote wanalizungumzia hiyo. Je, mimi kama mdau
Na si goli la Meddie Kagere, in fact, penalti ya Simba.
Okay, yes.
Topic si goli la si goli, ni penalty.
Yes, ni penalty iliyoza goli la kwanza la Simba.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Yani imeteka nani headlines zote kwa leo. Sawa. Sasa ni wajibu wangu kuja kutoa mchango wangu, au sio, kwa faida ya waamuzi wanaochipukia, kwa faida ya mtazamaji wetu, kwa faida ya wadau wa soka, au sio, na kwa faida ya waamuzi waliochezesha hilo pambano pia. Tulitizame hilo goli kwanza.
Osman Kazi, sitaki nivuruge utaratibu wako. Kwa nini tusingeuanzia mchezo mwanzoni ulivyochoka, ukachukua kero ya kwanza, kero ya pili, kero ya tatu, ya nne mpaka tuifikie hiyo? Kuliko tuanze kwenye goli afu turudi huku nyuma, au unasemaje? Ila utakavyoona sawa, sina shaka.
Mimi Mimi ningependelea kwanza, unajua kiu ya mtu siku zote inakuwa kazi atasema nini kuhusiana na hiyo penalty, au sio? Mimi na matukio mawili very, very controversial ambazo zimetokea kwenye mechi ya jana. Moja ni hiyo penalty ya Simba na ya pili ni goli la pili la Yanga. Sawa, zote nataka
Na kabla ya hapo kulikuwa kuna offside ya Ditram Nchimbi.
Sawa, hivyo ni vitu vidogo hizi.
Hebu tu nadhani matukio hayo matatu ndo yaligusa
Hapana, nataka niweke Mahmud, hizi mbili zimezaa magoli, au sio?
lakini
Au okay, ache hizo tuziweke nani,
hata ya Ditram Nchimbi kwa pale alipokuwa lote lingeweza kutokea Osman Kazi.
lakini halikutokea.
Kwa sababu gani?
Basi okay, sawa, tuanze.
Kwa sababu gani alikutokea?
Unasikia, tuanze na nani hii shot on target.
Shuka lilikuwa liko juu.
Shot on target ni 50% goal, 50% miss, kwa sababu kuna goalkeeper yuko pale.
Of course katika 50% hiyo kwa nini unaelekea kuijaji negative kwa Yanga? Kwa nini?
Sijaijudge negative, nimesema 50% goal, 50% goal, 50% save.
Kwa sababu umesema 50, umesema Take it positive, tuanze na hiyo.
Fine. Tuitizame hiyo.
Tuitizame ya Ditram Nchimbi.
Tungeipata hapa ningeweza kuielezea vizuri.
Haipo, haukuja nayo.
Na ipo. Ipo.
Tunaipataje?
Ipo.
Waambie, nadhani ni hiyo.
Ipo. Hii hapa.
Ndio.
Hii hapa.
Ehe.
Unaona sehemu ambayo Ditram ametuliza wa mpira? It was not in the face of the goal. Haikuwa kwenye uso wa goli. Ndio maana nilisema nini?
Lakini kwenye eneo gani Osman Kazi? Kwa sababu wewe umekuwa referee, kwenye eneo gani alikuwa na uwezo wa kuturn na kuingia ndani na kufanya chochote kwa uwezo wa Ditram? Kumbuka goli ambalo anaifungia Tanzania dhidi ya Sudan.
Angalia, angalia hapa Mahmud. Itizame. Tizame.
Angalia hapo alipo, yuko na
Yuko wapi? Hii ni dhahiri haikuwa offside.
Ndio.
Unasikia? Ambayo nilisema the most experienced referee kwenye mechi ya jana, Hamis Changwalu, hii alitereza. Hii ilistahili, kwa hiyo move ilistahili kuendelea. Sawa? Yeah. Kwa hiyo ni offside ambayo Hamis Changwalu hakuitendea haki hiyo move. Sawa bwana.
Okay. Ya pili, kero ya pili kwenye mchezo.
Tunaweza tukasema tutizame fouls ambazo Jonisi alizihukumu.
Ndio. Twende kwa mtiririko itakuwa vizuri.
Sawa. Ndio hiyo anachokifanya.
Ndio.
Tuangalie fouls ambazo Jonisi alizihukumu katika hiyo mechi, na nazo foul karibia 5 hapo nimezichukua ambazo kuanzia
Sasa kazi, twende kwenye goli. Twende kwenye penalti ya Simba.
basi mimi nafikiri Mahmud tufanye hivi. Unasikia? Naomba wewe niongoze.
Sawa, twende kwenye penalti ya Simba.
Sawa.
Penalti ya Simba ndo hiyo inakuja.
Jonesia Rukyaa anasema ni foul, ni penalty sasa ile.
Penalty ndani ya 18.
Jonesia Rukyaa anasema ni mkwaju wa penalty, na anamwambia mwangalie msaidizi wako.
Yale ndo anamwambia Sudi Lila.
Mashabiki wa Simba wananyanyuka sasa. Hebu tazama hii,
Alikuwa anaenda na namna ambavyo alikuwa anapita kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia kwamba tumefanya madhambi. Jonesia Rukyaa anasema ni mkwaju wa penalty na anawaambia niacheni, naenda kuzungumza na mwamuzi msaidizi. Yeye ndo ataenda kusema kama ilikuwa ni madhambi yamefanyika nje ya 18 ama yamefanyika ndani ya 18.
ni Jonesia Rukyaa mwamuzi wa kati na Sudi Lila mwamuzi msaidizi nambari 1.
Na Sudi Lila.
Kwambia vipi? MK14 anasikilizia kwanza, bega liko sawa sawa, kifaru hiki cha Kinyarwanda. Wachezaji wa Yanga bado hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea, wanaambia vipi? Ni mvutano. Sudi Lila ambaye anamsaidia Jonesia Rukyaa. Mwamuzi sasa uvumilivu bila shaka Anajisachi pale kwamba na utani na mimi. Kadi ya njano Juma Abdul Jafar.
Kadi ya njano imeenda. Kwa ni kasi ile, madhambi yamefanyika kwa faida ya marejeo ya picha. Mohamed Isa Banka amechoka kweli kweli. Steven na Jonesia Rukyaa amesema ni mkwaju wa penalty.
Si goli nafikiri.
Ni tukio lililohukumiwa kuwa penalty. Au sivyo?
Kwa mtazamo wako
Haikuwa penalty.
haikuwa penalty.
Yeah. But
Kwa nini haikuwa penalty?
penalty ni tukio lolote la foul linalohukumiwa kwa pigo la direct free kick. Sawa? Ikiwa nje ya nani, nje ya penalty area, foul yote inayohukumiwa kwa direct free kick. Kosa hilo likifanyika ndani ya penalty area inabadilika na kuwa penalty kick. Sasa tukio hilo limeonekana hapa kwamba sehemu Kevin Yondan amemvuta Meddie Kagere. Sehemu aliyomvuta Meddie Kagere ilikuwa kwenye penalty arc. Tunapozungumzia penalty arc, Mahmoud, sijui unaielewa penalty arc ni kitu gani? Kazi ya ile penalty arc unaielewa?
Hapo ulipo, hapo kwenye eneo ulokaa kuna tumbo fulani hivi. Kuna hata mimi nilipokaa ni hili hapa.
Hata wewe ulipokaa, uliposimama. Yeah.
Ili tumbo hili.
Kazi yake ni nini hii penalty arc?
Tupe elimu hiyo.
Penalty arc kazi yake ni moja tu. Wakati wa upigaji wa penalty au dead ball yoyote, wapinzani wanatakiwa kukaa umbali wa yadi 10. Sasa tupige mahesabu kutoka kwenye mstari wa goli mpaka mstari wa maarufu ambao nyewe mnaita 18 ni yadi 18. Kutoka kwenye mstari wa goli mpaka kwenye penalty spot ni yadi 12. Sawa? Kwa hiyo ukichukua kutoka kwenye penalty spot mpaka kwenye mstari wa 18, 12, ukitoka 12 kwenye 18 unabakiwa na yadi 6. Kwa hiyo ile utaratibu wa kusema kwamba wapinzani wanatakiwa kusimama yadi 10 wakati wa upigaji wa free kick haitimii pale. Sawa? Lakini katika penalty kick tunaenda hatua moja zaidi kwamba wakati wa upigaji wa penalty, mpigaji wa penalty ni lazima atambulike. Kwa nini atambulike? Kwa sababu hakuna defensive wall pale inayowekwa. Au sio? Kama hamna defensive wall, ina maana ni open chance anapewa mpigaji wa penalty katika kupiga ile penalty. Au sio? Kwa hiyo ni muhimu itambulike, anapiga Mahmoud, anapiga Kazi. Unasikia? Kwa maana hiyo hata wachezaji wa timu inayopiga penalty wanatakiwa wasimame umbali wa 10 yards kutoka kwenye mpira.
Sasa ndo tuambie straight, unasema si penalty, kwa nini haikuwa penalty? FIFA referee Jonesia Rukyaa ame rule penalty.
Kwa sababu naiomba tena hiyo clip.
Tumeshaiona, tuambie kiufundi.
Nataka nikupe sababu ya Jonesia.
Sawa.
Kuna vitu amevifanya pale. First of all, angalia position ya Jonesia.
Sawa, Fatma, tupe tena hiyo clip. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yuko kwenye nani duara hapo.
Ndio.
Wakati Kahata anamwekea Meddie Kagere, Jonesia alikuwa haonekani kwenye hiyo zone hapa.
Ndio.
Ina maana hakuwa kwenye sehemu sahihi.
Ya kutoa maamuzi.
Hakuwa kwenye sehemu sahihi ya kuona ile tukio vizuri. Lakini bado mimi simpelekei lawama Jonesia.
Lawama.
Kuna tukio hapa utaona atakapomfuata mwamuzi msaidizi, utaona kama anamuuliza bwana, ilikuwa ndani? Mwamuzi anamtingishia kichwa kwamba yes, ilikuwa ndani. Kwa hiyo alimkubalia kwamba foul imefanyika Ndani ya penalty box. Au sivyo? Kwa hiyo hakuhesitate na kuendelea na msimamo wake wa kwamba ni penalty. Lakini mbali ya hiyo penalty, ukiangalia vizuri, angalia hapa, angalia Jonisia hapa, ataongea na Sudi Lila, atamuuliza hapo. Unaona hapo? Umeona kama vile amepata uhakika kutoka kwake. Sudi Lila anamthibitishia. Yeye anaondoka, anasema ni penalty. Tukio la Yondan kumvuta nani?
Hapo hapo kidogo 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 tu turudi nyuma.
Subiri, subiri, Mahmoud.
Offside ambayo si offside ya Nchimbi plus penalty ambayo si penalty ya Simba, tayari mpaka hapo wachezaji wa Yanga wanakuwa kwenye hisia gani katika mchezo?
No, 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 Mahmoud.
Mpaka hapo. Usikatae. Usikatae.
Unataka kuleta conflict hapa. Nisikilize.
Sitaki kuleta conflict.
No, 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 unaleta conflict.
Kwa nini?
You are bringing conflict. Naomba nisikilize.
Kwa nini? Kwa hiyo unakataa kutoa maoni yako.
Incident kama ipo hivi. Ipo hivi. Unasikia?
Ndio.
Ipo hivi. Tunataka kuondoka kwenye topic ambayo naizungumzia kwenye tukio la penalty. Sawa, foul imefanyika nje ya box, lakini tukumbuke Kevin Yondan alikuwa defender wa mwisho hapo. Naomba nimalize hii. Sawa, Kevin Yondan alikuwa defender wa mwisho. Ile through pass iliyopigwa na Francis Kahata, mpira unaelekea golini kwa Yanga. Ina maana it is a clear goal scoring opportunity. Kevin Yondan ameona Kagere amempita, anawahi kwenda kucheza ule mpira ambayo it's a more clear goal scoring opportunity kuliko ile ya Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi mpira ulikuwa pembeni kabisa wa 18. Subiri na acha nitoe maelezo yangu. Ilikuwa pembeni. Hii ya nani, ya Meddie Kagere iko ndani ya penalty arc. Penalty arc ni sehemu ambayo goli liko mbele ya penalty arc, haiko pembeni.
Kazi, hujawahi kuona mtu anafunga kwenye eneo ambalo Ditram Nchimbi yupo? Hujawahi kuona?
Nasema hivi, ile eneo inaitwa
Kwa nini maswali yangu unayakwepa?
angle. Ile inaitwa nini?
Haujawahi kuona watu wanafunga kwenye impossible angle?
Nasemaje? Wanafunga kwenye impossible angle. But inaitwa nini?
Kwa nini sasa kwa nini
Sheria inasema hivi, Mamudu, impossible angle and clear goal scoring opportunity. Laws of the game wanasema hivyo. Kuna eneo inaitwa clear goal scoring opportunity, nafasi ya wazi ya ufungaji wa goli, ndio penalty, ndio foul aliyocheza nani, aliyocheza Kevin Yondan.
Matokeo yake ni penalty.
Foul ilikuwa nje, wamefanya kosa kutoa penalty, ni kosa, lakini hata foul ikiwekwa pale, tumeona Molinga anafunga foul nyingi sana kutoka sehemu kama hizo. Molinga ambaye ni mchezaji wa Yanga, au sivyo? Sehemu kama hizo Sibomana anafungaga magoli mengi sana. Ndanda aliwafunga goli kutoka eneo kama hilo, hata kama ingekuwa ni free kick. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba Simba kabebwa 100% kwa kutoa nani, kwa kutoa penalty. Hapana, hata ingewekwa free kick, au sivyo? Simba ina wapigaji wazuri wakina Kahata na kadhalika.
Mtu anaposema huyu kabebwa anakuwa anamaanisha nini?
Ni utashi wake Kosa ipo.
Kwamba maamuzi ambayo si sahihi in favor of somebody.
Ngoja nani?
Maamuzi mawili mfululizo yasiyo sahihi kwa favor Simba katika mechi.
No, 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 no. Mamudu, tunafahamu nafasi ya wazi na nafasi isiyokuwa ya wazi. Ditram Nchimbi alikuwa anaenda kucreate. Nimesema kwamba
All in all, Ditram Nchimbi wewe
alihukumiwa kwa makosa, alihukumiwa kwa makosa, faida akapata nani? Akapata Simba.
Eh.
Huku penalty imetolewa, foul ilifanyika, haikufanyika?
Imefanyika.
Foul imefanyika, au sivyo? Kwa hiyo alitakiwa kuadhibiwa nani? Yanga kwa foul aliyofanya Kevin Yondan. Alitakiwa kuadhibiwa kwa kufanya nini?
Kwa adhabu kwa adhabu inayostahili.
Free kick, Free kick Free kick na kitu gani kingine?
Kwa adhabu inayostahili. Sijui, wewe ndio refa, tuambie.
Nafasi ya mwisho, clear goal scoring opportunity, red card kwa Kevin Yondan ambayo haikutolewa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tutasema kwamba makosa yamefanyika kote, imetolewa penalty alafu haikutolewa red card. Kwa sababu sheria inasema hivi, angalia hii hapo, no, unaona
Kazi hujawahi kuona, samahani kidogo, samahani kidogo kazi. Kazi, samahani kidogo, samahani. Hujawahi kuona timu pungufu inaifunga timu iliyokamilika uwanjani?
Nimechezesha mimi mechi mbili hizo ambayo Simba wakiwa pungufu.
Walimfunga Yanga.
Ndio.
Sawa. Moja ilikuwa Mwanza na nyingine ilikuwa Morogoro.
Kwa nini Yanga asingetendewa haki? Kama ikibidi Kevin Yondani angeonyeshwa red card, lakini tukio ambalo sio penalti lile judged kama sio penalti ili mechi iendelee fair.
Mamudu, I'm here kuzungumzia sheria za soka na sio matokeo ya mchezo.
Ndio.
Naomba tubaki kwenye sheria za soka.
Of course tupo kwenye sheria.
Naomba tubaki kwenye sheria za soka.
Na mimi wewe unaniongoza. Nimekuuliza penalti, ndio.
Nimesema hivi, Ditram Nchimbi haikuwa offside. Ditram Nchimbi haikuwa offside.
Lakini Yondani alistahili red card.
No. Kevin Yondan hapa ilistahili kuwa direct free kick with a straight red card.
Red card. Straight. Ndio.
Yeah.
Badala yake
I don't know. Haya ni
tukio lingine.
Sijui, nimekwambia chef niongoze wewe.
Twende kwenye goli la pili la Simba.
Goli la pili la Simba. Goli la pili Sawa, tulitizame.
la Simba. La Simba Ambalo linafungwa na Deo Kanda.
Sawa.
Ndio. Tutazame goli la pili la Simba.
Akiwa anacheza mchezo wake wa dabi kwa mara ya kwanza kabisa, jaza majalo safi. Mohamed Hussein akaenda jaribu kuzuia, wakati anajaribu kuzuia pata shika za Mohamed Banka kwa nyuma, mpira ukaenda ukaingia ule. Ukiangalia vizuri kama amegusa Mohamed Hussein.
Kasi kweli kweli.
Mpira ukiwa na kasi sana kwenye nguzo ya pili, Aishi Manula ameshindwa kuokoa na Yanga wanarudi mchezoni.
Omari kaweka ya Kanda akafunga.
Goli la pili la Simba halina shida.
No, kwangu mimi sijaona shida yoyote.
Goli la kwanza la Yanga.
Halina shida yoyote. Very beautiful, very fantastic goal. Moja kati ya magoli bora kabisa.
Goli la pili la Yanga.
Tutizame goli la pili la Yanga.
Ndio.
Goli la pili la Yanga kuna matukio kama mawili.
Kwanza tuitazame bila sisi kuongea kwanza. Watu walione vizuri. Second goal, Fatma, tupe goli la pili la Yanga.
Katika nafasi in a goal space anawekewa sasa MK14. Mwamuzi anasema no foul.
Kwenye goli la pili ni advanced, wasiwasi wako ni nini? Ama tatizo uliona ni nini?
Goli la pili la Yanga kuna matukio mawili ambayo watu walikuwa wanaongelea.
Kwanza hebu tuambie lile goli nani kafunga?
Bado ni controversial mpaka dakika hii.
Ndio.
Yaani hiyo mimi itabidi niingie kwenye OB kwenda kutafuta kupitia kamera zetu za ziada zilizokuwepo uwanjani, kwa sababu ule mpira baada ya kupigwa na fullback wa Yanga aliyesajiliwa kutoka Adeyum Ahmed, wanaonekana kuna wachezaji watatu wa Simba wako mbele ya Mohamed Banka.
Adeyum Ahmed.
Sawa. Lakini Hii hapa.
Hebu tuitazame hilo goli.
Jaribu kuzuia, wakati anajaribu kuzuia pata shika za Mohamed Banka kwa nyuma, mpira ukaenda ukaingia ule. Ukiangalia vizuri kama amegusa Mohamed Hussein.
Kasi kweli kweli.
Mpira ukiwa na kasi sana kwenye nguzo ya pili, Aishi Manula ameshindwa kuokoa na Yanga wanarudi mchezoni.
Banka sasa anajaribu
La Yanga Adeyum Saleh akiwa anacheza mchezo wake wa dabi kwa mara ya kwanza kabisa, jaza majalo safi. Mohamed Hussein akaenda jaribu kuzuia, wakati anajaribu kuzuia pata shika za Mohamed Banka kwa nyuma.
Amesukumwa.
Hebu turudie hapo mwishoni hapa. Amesukumwaje? Kwa sababu ukiangalia Mohamed alikuwa anaruka anaenda huku.
Hajaruka.
Na Banka
Hajaruka. Hajaruka, angalia, hajaruka. Hajaruka.
Banka ameruka kuscore pale bwana. Inawezekana ni contact ya kugombea mpira.
Mamudu, mimi kwenye kipenga huwa natumiaga mifano.
Ndio.
Naomba tutumie mfano hapa.
Ndio.
Simama. Leo kipenga kimeingia kwenye Morning Trumpet, kwenye Sports AM.
Osman Kazi.
Wewe uko mbele. Sawa, usijikaze kiasi hicho. Hebu kuwa kama vile unataka kutembea.
Ndio nataka kutembea hapa.
Nini kimetokea?
Mbona hajampush? Mbona pale kichwa ndio kimeenda.
Hebu ngoja, pushing, ngoja. Pushing unatumia kitu gani?
Ule mpira ulivyokuja, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hebu ngoja basi, geuka, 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 geuka.
Ule mpira ulivyokuja, kazi ngoja. Ule mpira ulivyokuja, kama Banka angepeleka mkono kusukuma angeushika.
Mpira umetoka wapi? Ngoja. Ngoja. Mpira umetoka wapi?
Upande wa pili.
Njoo, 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 njoo. Usikimbilie kukaa, usikimbilie kukaa. Wewe leo lazima nikufanyishe mazoezi. Sawa?
Legea basi kidogo, Sheikh. Hapa tuko kwenye wrestling, Mahmud. Legea kidogo. Naomba.
Nenda kakae, nenda kakae kwanza. Kakae kwanza.
Mimi nataka
Kakae kwanza tu.
tumtosheleze mtazamaji wetu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Unasikia Mahmud?
Hem, tu discuss tu.
Nataka tumtosheleze.
Tuache kuigiza, tuache kuigiza, tu discuss. Ule mpira umetoka upande wa pili.
Okay. Naomba nimtumie cameraman wetu.
Hapana, hauna haja ya kufanya hivyo.
Tufanye nani? Tufanye demonstration.
Tuzungumze tu, tuzungumze, tujadili mpira, tujadili tukio. Ule mpira tunauona umetoka upande wa pili.
Okay. Yes. Umetoka wapi?
Kama Banka angepeleka mikono, angeushika kwa kimo chake.
Subiri basi. Subiri. Okay, subiri, subiri.
Hebu tuangalie tukio lenyewe.
Angalia hii hapa. Sawa.
Hiyo hapo eh.
Nini kimempeleka Mohamed Hussein chini? Nini kimeshampeleka? Naomba clip hiyo hiyo irudiwe, sitaki hii. Nataka ile original shot. Nini kimempeleka Mohamed Hussein chini?
Original shot ni ipi? Kuna original zaidi ya hiyo?
Hii hapa, hii hapa. This is the original shot.
Ehe.
Nini kimempeleka Mohamed Hussein chini?
Maoni yako ni yapi kwenye hili kwamba alimsukuma?
Pushing. Pushing.
Ehe.
Amemsukuma. Na tunapohukumu foul, Mahmud, naomba uelewe kitu moja. Tunapohukumu foul, kuna vitu tunatakiwa kuviconsider. Kwanza, nani alikuwa kwenye playing distance ya ule mpira? Kati ya Banka ambaye alikuwa nyuma ya Mohamed Hussein na Mohamed Hussein.
Kazi tuna dakika 5, tuna dakika 5. Sawa, nisaidie kitu kimoja. Kwa maoni yako hapa hapa.
This was supposed to be a foul kuelekea Yanga.
O foul Yanga. Kwa hiyo hili kimsingi si goli halali.
No, hii hapana. Kwa sababu kwa nini nasema si goli halali?
Si goli halali, okay.
Law 12 ina state makosa yanayofanyika ni yapi ambayo yanatakiwa kuhukumiwa.
Sawa. Twende kwenye yellow cards. Zilitoka yellow cards tatu.
Ndio.
Mbili zilikwenda kwa Yanga.
Ndio.
Alipewa Sonso na Juma Abdu na moja alipewa Meddie Kagere.
Juma Abdul alipewa for what?
Wote ni foul.
Juma Abdul alienda kupinga kwa assistant referee wakati wa upigaji wa penalty. Tumeiona hiyo.
Asonso alicheza foul.
Sonso alifanya nini?
Alicheza foul nafikiri mwanzoni.
It was a very clear foul.
Meddie Kagere alimchezea foul.
Mtu alimvuta.
Kagere, foul ya Kagere, foul ya Kagere.
Kagere ilikuwa nani hii? Ilikuwa mbona unacheka? Unaikumbuka?
Nafurahi. Kuna msiba hapa.
Hebu ngoja. Tunayo hapa nani hiyo tukio?
Sijui wewe, sijui.
Sasa Mahmudu, unapoandaa nani? Unapoandaa maswali, andaa na vielelezo vyake.
Nilijua unayo, nilijua unayo.
Huwezi kunitegemea mimi kuja na kitu ambacho sijui, wewe ndio unakuja kuniuliza Mahmudu.
Sawa.
You have to prepare. Yaani wewe andaa hizo clips.
Sawa, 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 sawa.
Bwana kazi, hebu tuambie hii hapa. Hapa inakuwa kama vile unataka kunichoresha shehe. Da, bwana siku nyingine mimi nitaogopa kuja kwenye show yako. Kwa hulka hii.
Nisamehe, nisamehe.
Si no, nakwambia ukweli kabisa Mahmud. Na nilikuambia very clearly. Mahmud, tunapokuja kwenye show kama hii, naomba tuandae material. Kwa nini unaniita mimi? For what? Kwa nini unaniita mimi?
Anyway, kazi tu conclude sasa. Tu conclude. Mchezo mzima kimaamuzi, waamuzi na hapa alama ngapi?
Kwa jinsi mechi ilivyokuwa jana, Jonisia mimi nampa 8 marks.
8 marks.
Yes. Sudilila nampa 7 marks.
7, 7 70.
Marks za waamuzi zinatolewa kuanzia 1 hadi 10.
Ni 7, 7, 8. Huwa ni 10. Okay. 8 7.
Yeah. Na Hamis Changwalu atanisamea, nampa 6.5. He wasn't at his best yesterday.
Anakusema.
Hakuwa Herisasi kafanya kazi yake vizuri jana as a fourth official.
Kuna wakati yule mchezaji wa Yanga aliingia hajachomekea jezi yule Ikpe akawa anacheka.
Hiyo ni ugonjwa ambao upo sana, lakini najaribu kuangalia kwenye sheria za soka, hakuna sehemu inasema kwamba lazima mchezaji awe amechomekea. Unaona, hiyo sijaiona sehemu yoyote kwenye sheria za soka.
Haya, tunatoka hapo. Kuna tukio lilikuwepo uwanjani pale, mtu kuvuliwa kitu, kuvuliwa na kutupwa nje.
Nadhani hiyo ninayo hiyo.
Unayo?
Hiyo ninayo.
Ni kitu gani kile? Unaweza tukaiona hapa.
Ngoja tuangalie hapa.
Mambo yawe shwari bin shwari.
Hiyo.
Cotton Juice Anamfuata mwanamama.
Kuna kitu
Ni nini hiyo?
alikuwa amevaa ni chain ambayo mchezaji mmoja ni Meddie Kagere ndo wakati anaingia alikuwa amevaa ni rosari ama chain, na hairuhusiwi kuwa umeitumia.
Au
Nadhani ameambiwa aitoe na anaipeleka kwa fourth official kule.
Amtunzie.
Haupaswi kutumia pete, chain na vitu kama hivyo katika mchezo.
Acha tuone, hali ni shwari.
Kagere kaichukua hiyo kitu.
Baada ya Yondani kulalamika kusema yani walikuwa wanagombea. Hebu turudie ile move. Walikuwa wanagombea ile kitu kama
Inawezekana Kagere akamnyang'anya Yondani, inawezekana Kagere kamnyang'anya Yondani.
Kagere alikuwa hataki kuachia. Angalia, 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 angalia.
Hebu tuangalie hapa.
Tuangalie.
Tuna Shomari tena. Sudi Lila ameweka mguu pande pale kwenye kibendera ile corner flag, kwamba paka mambo yawe shwari bin shwari. Cotton Juice anamfuata mwanamama.
Kuna kitu
Ni nini hiyo?
alikuwa amevaa ni chain ambayo mchezaji mmoja ni Meddie Kagere ndo wakati anaingia alikuwa amevaa ni rosari ama chain, na hairuhusiwi kuwa umeitumia.
Au
Nadhani ameambiwa aitoe na anaipeleka kwa fourth official kule.
Amtunzie.
Haupaswi kutumia pete.
Ama turudie, sio kabisa. Ni kitu kimefungwa na kamba kamba hivi.
Okay. Vitu ambavyo vyovyote vinakuwa related na mikufu, kamba ya ziada au kitu kama, kwa sababu hata kuna zile ribbon wachezaji wanavaga mkononi zile, hata zile haziruhusiwi kwenye mechi. Kwa hiyo
Hii anasema yani unajua hii ni yani kwa nini wao kwa nini alitaka kumuondoa? Si niseme tu mavazi yake. Sio kitu chenye makali, hakina
no, sio ndio maana nakwambiaje, kwenye sheria vitu kama ribbon mkononi, sawa, pete, sawa, nani, kamba yoyote ile mchezaji haruhusiwi kuvaa, haruhusiwi kuvaa. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi.
na refa kuichukua yeye ni sawa, kwa nini asambie tupa nje?
No, hapana, ni inawezekana ni nani, ni rosari ya mtu, kwa nini aitupe?
Hiyo inawezekana hapa.
Mwamuzi anaichukua, unachukua, anaichukua, anaenda kuipeleka. Ndio maana nikakuuliza bench ya Yanga ilikuwa wapi na ya Simba ilikuwa wapi jana? Kwa sababu ukiangalia hapo
Yaani shaka unataka kujua nani mwenye ule mzigo, nani mwenye ule mzigo?
mimi sitaki kusema hivyo. Inawezekana, unasikia, inawezekana ilikuwa ya Yondani au ilikuwa ya Kagere, kwa sababu kilichoonekana Kagere kaishika mkononi, anaenda kumpa mwamuzi, ndicho kinachoonekana hapa.
Kilichoonekana hapa ni kwamba wachezaji, angalia, angalia, angalia.
Mamudu, mimi sitaki kuangalia, mimi nachoangalia, unasikia, ni kifaa kile, unasikia, hakikustahili kuwa uwanjani.
Angalia. Wewe unataka kujua ilikuwa ya nani?
No, it has got nothing to do na mimi.
Sawa, vizuri Osman Kazi, vizuri. Vizuri, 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 vizuri sana. Sasa tumalizie na mechi ilivyokuwa, matukio kama hayo ya kuvutana vutana, mwisho wa siku added 2 minutes.
How many substitution kipindi cha pili zimefanyika?
Almost 5 kama sikosei. Kama Yanga walimaliza, sijui hata Simba pia walimaliza.
Yanga walimaliza.
Simba aliingia Boko, aliingia Dilunga, akaingia na nani mwingine. Walimaliza, timu zote zilimaliza.
Hebu ngoja, aliingia Dilunga pamoja na Boko. 5. Yeah, substitutions zilifanyika.
Simba alifanya sabu 2, Yanga 3, sabu 5.
Walifanya 3. Hebu ngoja. Kwa hiyo kila sababu moja tunachukua roughly sekunde 30. Kwa hiyo ni dakika 2.5.
Na mchezo pale delay zile za delay ya kwenye penalty ile, wameenda kwenye line wamerudi,
Sawa. Na yeah, yani penalty ilikuwa kipindi cha kwanza. Penalty ilikuwa kipindi cha kwanza ambayo ziliongezwa dakika 3.
ziliongeza dakika.
Dakika 3 ziliongezwa. Kwa hiyo ile ilikuwa sawa.
Kwa added 2 minutes ilikuwa sawa.
No, at least zingekuwa 3 4. Yeah, it would have been fair. Zingekuwa dakika 3 dakika 4 ingekuwa fair. Yeah. 2 minutes ilikuwa chache.
Sawa, tumalize, tumepitisha muda wetu. Nani
Ndio zako wewe kupitisha muda. Ukiwa na jambo lako huoni shida kwenye kuongeza muda.
Lakini mtu akitaka kuclarify kitu, tumebakiwa na dakika 3.
Osman Kazi. Osman Kazi.
Ndio zako Mahmudu, tushakuzoea.
Osman Kazi. Osman Kazi, yaani sasa hivi ni na robo.
Bahati mbaya nilikuambia Mahmudu, nakuja kwenye show yako. Ukitaka kuegemea upande mmoja kaka, patakuwa hapatoshi.
Show ya Azam TV bwana, sio show yangu. Anyway, Osman Kazi. Jana nani okay, kulikuwa kuna makosa ambayo yaliunufaisha kila upande. Sawa. Nazungumzia red card ambayo ndani ya kupata, sio? Nazungumzia na matukio
Penalty Simba waliopewa, goli la pili la Yanga.
kwa ujumla jana jana nani katika mizania nani kanufaika sana na refa jana?
No, refa kachezesha mpira.
Ndio.
Mahmudu, mnakuaga wepesi.
Makosa ya refa, makosa ya refa
Ngoja ngoja ngoja, tena umenileta pazuri. Nataka uniambie muda umeisha sijui nini. Nisikilize. Nyie ndo mnakuaga mabingwa wa kusema refa ni binadamu. Sasa yale makosa ya jana ndio makosa ya kibinadamu, kwa sababu Kagere kavutwa, ngoja, Kagere kavutwa, ilikuwa nje kidogo tu, unasikia?
ya kibinadamu. Na mimi sikatai ya kibinadamu. Ya kibinadamu sikatai. Swali langu liko hivi. Swali langu liko hivi, naomba nirudie. Makosa yale ya kibinadamu ya jana.
Shabalala kasukumwa, ni kosa la kibinadamu ile.
Makosa ya kibinadamu ya jana, makosa ya jana ya kibinadamu tukiweka kwenye mizani amemnufaika sana, nani kanufaika nao sana?
Draw game.
Makosa ya kibinadamu ya jana. Nani kanufaika sana?
Mechi sare ile. Mechi sare. Mechi sare.
2-2. Na makosa ya kibinadamu ya jana yamemnufaika sana.
Yes. Mechi sare.
Nani kanufaika nayo sana?
Mechi sare.
Hebu tuhesabu. Yanga walitakiwa wampoteze Yondani.
Mechi sare. Yes.
Yanga hawakustahili kupigiwa penalti.
Na goli la pili li ngoja, na goli la yeah.
Goli la pili la Yanga offside.
Ah, so offside. Pushing.
Pushing.
Sawa.
Aya, alafu na Nchimbi alikuwa anaelekea kufunga
Alafu Simba hakuelekea kufunga. Mahmudu, no.
Naam, nilikuwa na Osman Kazi, refa wa kimataifa wa FIFA katika awamu ya kwanza ya Sports AM namna hiyo, akijaribu kutuelezea mtazamo wake juu ya mchezo wa jana.
No, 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 no. Mahmudu, don't force me. Usinilazimishe. Usinilazimishe.
Anasema kwamba refa alikuwa fair na makosa yaliyotokea ni ya kibinadamu, hakuna mtu ambaye alipendelewa au kuonewa, na amewapa alama 8 refa Jones Rukyaa, alama 7 kwa Sudlila na alama 6.5 kwa Hamisi Changwalu. Tutakwenda kwenye mapumziko, nitarejea baada ya muda si mrefu kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Nilikuwa na Swaiba Othman Kazi katika awamu ya kwanza. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Swaiba Osman Kazi, na kwa haraka haraka hapa sasa ni kuhabarishe niliyobahatika kuamka nayo kwenye meza hapa, nikianza rasmi na mchezo wa watani wa jadi katika soka ya Tanzania, Simba Yanga katika ligi kuu ya Tanzania bara ulimalizika kwa sare ya 2-2 jana uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, Simba wakitangulia na Yanga wakitokea nyuma na kujinusuru na kichapo cha pili mfululizo kutoka kwa mahasimu wao wa jadi. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa jana uwanja wa Taifa.
Jonas Rukia anasema ni foul, ni penalty sasa ile.
Penalty ndani ya 18.
Jonas Rukia anasema ni mkwaju wa penalty, na anamwambia muangalie msaidizi wako.
Yanga anamwambia Sudlila.
Mashabiki wa Simba wananyanyuka sasa. Hebu tazama hii,
Alikuwa anaenda na namna ambavyo alikuwa anapita, kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia kwamba tumefanya madhambi.
mwamuzi anasema asiingia mtu kwanza. Hesabu MK14 Meddie Kagere Terminator, kifaru cha Kinyarwanda. Kuna ujumbe unaotuma pale, Happy New Year wana Simba, ambia anachinja hao chali kifo. Bila shaka nauliza vipi wataweza? MK14 Terminator anafunga bao la kuongoza kwa mnyama Simba, anachoma msumari wa moto ndani ya mioyo ya wanayanga. Ni nyekundu tu, ni nyeupe tu ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kijani na njano, kimya kimetawala. Mwenye kushika kichwa, mwenye kushika tumbo, mwenye kufumba macho. Tazama tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalti. Tafsiri ya mwamuzi naye akakandamiza ndani ya nyavu zile.
Kwa nguvu na mahesabu, Meddie Kagere anaenda kuweka.
Mpira katika kamba kwa mkwaju wa penalty. Farouk Shikalo against Meddie Kagere, na mshindi amekuwa Meddie Kagere akifunga penalty ile na kuwatanguliza Simba katika mchezo huu. Tazama shangwe lile, Kennedy Juma, Gadiel Michael Mbaga na Simba wakiongoza mchezo huu. Dakika
Wanacheza taratibu tu. Da Silva kia Jonas Gerard Mkude anampenyezea nzuri Shomari Salum Kapombe. Kapombe anaipenyeza pasi la MK14 katika nafasi. Deo Kanda! Kanda anakandika, anasema wamekula ya mbuzi, wameota mapembe, anagonga msumari wa moto. Deogratias Deo Kanda anawafanya wekundu wa Msimbazi watamalaki ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga waamini wanachokiona, Yanga waamini wanachokisikia. Hizi kelele ni kero kuliko ilivyokuwa kawaida. Wekundu wametakata, ni nyekundu tu na nyeupe hapa. Deogratias Deo Kanda akifunga bao la pili, akifunga bao kwa msumari wa moto. Shomari Salum Kapombe, what a run! Akamgea MK14, akakanyaga back heel. Fantastic! Wow! Wow! 2-0. James Samuel, kwako hiyo.
Makosa ya kiulinzi yanatanua uongozi kwa upande wa Simba. Deogratius Kanda, kunguru wa zamani kutoka Tupi Englebert Mazembe kule Kinshasa, Congo.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi kipanseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa panseli umekosea. Ule ni wino wa moto. Ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana, akifunga kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni bao la kimaajabu, bao ambao wanasimba wanafumba macho, hawataki kutazama. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kevin Yondan amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile. Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo Aishi Manula, unaweza ukategua nyonga. Tafadhali sana.
Imemkataa, imemkataa, imemkataa. Kama inakuja inakata, kama inakuja inakata.
Usiotarajia yanaweza kutokea. 2-1. Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Huwezi kuamini kinachotokea. Mobanga anacharaza, anacharaza, anacharaza. Simba wanashangaa tu hapa, akwambia mnapiga maneno janja janja nyingi. 2-2. Wananchi wameamka, wanakata mayenu sasa, wanakata uno. Hili uno la wapi? La Kizanzibari hili. Uno kutoka Zanzibar inapigwa kwa sababu Mohamed Issa Banka anatoka Zanzibar, anapiga diving header nzuri, anafanya scoreboard iwe 2-2. Hii ndio Simba na Yanga, hii ni watani wa jadi. Hakuna anayeamini, hakuna anayeweza kuona kile ambacho kinatokea. Masikio yanasikia tofauti, macho yanaona tofauti. Wote time header. Aishi unataka kwenda wapi? Aishi roho yako muhimu hapo. 2-2 wa scoreboard. Kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Ahmed, kijana kutokea Zanzibar, anajaza majaro safi kwenye eneo mujarab kabisa. Mohamed Issa Banka unaweza kumuita Mo miujiza.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa jana uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, na kilichofuatia ilikuwa ni mashabiki katika sehemu mbalimbali kuanzia hapa Dar es Salaam na mikoani kupokea kwa hisia tofauti mchezo wa jana na matokeo kwa ujumla. Tuanze na jijini Mwanza, tupate taarifa kutoka kwa mwenzetu Innocent Alois juu ya mashabiki mkoani humo walivyopokea mchezo huo.
Endelea na kazi yako kwa sababu kazi zenu. Sasa tuipinge kazi yetu.
Hao ni mashabiki mjini Mwanza wakiwa kwenye sehemu maarufu kama vibanda umiza wakishuhudia mchezo huo wa jana. Na kutoka Mlandizi mkoani Pwani, Sports Lady Madam Songoro naye anakuja na taarifa hii.
Lile joto lililokuwa likipanda kwa mashabiki na wapenzi wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, leo hatimaye limekwisha. Haikuwa kazi rahisi hapa mkoani Pwani. Nimepitia katika eneo linaloonyesha mechi hii. Awali kabla ya mechi kuanza, nilipata fursa ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili na walitoa ya moyoni juu ya mchezo huu wa leo.
Ule Deo Kanda, Chama, Kagere. Tutapata goli 3 na pointi 3 muhimu. Hakuna kingine kinachotakiwa. Mechi ya leo nina uhakika wa goli 2-0. Simba anamfunga kwa vyovyote vile.
Hatimaye
Naam, kutoka Njombe nako Emmanuel Kalemba anakuja na taarifa hii.
hivi.
Wakiwa katika maeneo maarufu kama vibanda umiza pamoja na kumbi za wazi wakitazama mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, kila upande wa mashabiki muda wote umeonekana wenye shauku ya kupata ushindi hadi mchezo ulipomalizika kwa suluhu ya magoli 2 kwa kila timu. Baada ya mchezo, nimezungumza na mashabiki wa timu zote mbili.
Cha kufanya tu ni kupongezana kwa sababu hii ndio dabi. Na mimi nimeridhika kwa matokeo haya kwa sababu midomo inakuwa imenyamaza, hatuna ya kusema. Mimi sina mengi ila nimeumia sana kikweli.
Aisee, nimefurahi sana kwa sababu Simba walikuwa wanatusumbua. Yaani kitendo cha kutoa sare, furaha sana kwangu.
Mashabiki.
Naam, na mjini Morogoro mambo yalikuwaje baada ya mchezo huo? Hebu tupate taarifa hii kutoka mjini Morogoro.
Shukuru refa.
Kwa matokeo haya Yanga wanafurahia ni kama ni ushindi. Na mimi nataka niseme kwamba Yanga wameshinda leo kwa hii 2-2. Sawa.
Mpira una matokeo matatu, kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda pia. Umeona? Kwa hiyo yote ni matokeo ya mpira. Na kweli mpira umetoka, matokeo yametoka sare, na hii benchi wamechezea nyumbani kwao. Umeona? Bado mechi watakaochezea nyumbani kwetu sasa. Hao tunawamaliza.
Maisha, lakini hii ni dabi. Hii dabi matokeo yake yanakuwa kama mfumo kama huu, lakini nashukuru Mungu. Sio, lakini nashangaa wenzetu wanalalamika kwamba refa refa refa. Basi kama ndivyo, basi tutoe sheria, waende FIFA kwamba tutoe sheria ya penalti. Penalti iko kwenye sheria ya mchezo. Sheria ya mchezo. Sasa waina walaumu nini?
Kwa hakika mchezo ni burudani kama ilivyodhihirika katika maeneo mbalimbali, wapenzi na mashabiki wakifurahia mchezo wa watani wa jadi. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Asante sana. Asante Emmanuel Kalemba kwa taarifa hiyo. Na mabingwa watetezi Barcelona jana wamelazimisha sare ya 2-2 na Espanyol katika mchezo wa La Liga uwanja wa RCDE, mabao ya wenyeji yakifungwa na David Lopez dakika ya 23 na Wu Lei dakika ya 88, wakati ya Barca yalifungwa na Luis Suarez dakika ya 50 na Arturo Vidal dakika ya 59. Kwa matokeo hayo Barcelona sasa inalingana kwa point na Real Madrid wote 40 baada ya mechi 19, lakini Barca inasalia juu kwa wastani wake mzuri wa mabao wakizidi magoli mawili zaidi Real Madrid. Na hiyo ni kufuatia jana Real Madrid kupata ushindi wa 3-0 dhidi ya Getafe kwenye uwanja wa Colegio Alfonso Perez. Mabao ya Rafael Varane mawili dakika ya 34 na 53 na Luka Modric dakika ya 90 katika mchezo huo mwingine wa La Liga uliotangulia mapema jana. Naam, ni hayo niliyofanikiwa kukusanyia katika meza ya Sports AM, na sasa hivi nageukia wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya mjadala wetu mkubwa leo. Ni pambano la mahasimu wa jadi, na leo nimekuja na maswahiba wawili tu, Amir Mhando kulia na Ramadhani Mbwaduke. Kama inavyofahamika, Mbwaduke ni naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani kutoka kampuni ya magazeti ya CCM, Chama cha Mapinduzi, na Amir Mhando yeye ni mhariri wa gazeti la michezo la Spoti Leo linalochapishwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Kwa pamoja ni wasabai, habari zenu?
Nzuri.
Naam, nianze na Amir Mhando, tuwe na tathmini za haraka haraka, tukimbie tuweze kufanikisha. Mchezo ulikuwaje kwa mtazamo wako jana?
Bin Zubeiry, mchezo ulikuwa mzuri sana. Mara nyingi mechi za Simba na Yanga huwa zinakuwa na mambo mengi nje, yani kwa maana kwa mashabiki na nini, unaweza kukuta mpira nje ya uwanja unakuwa una hamasa kubwa, lakini uwanjani unakuwa baadaye mnaenda kushuhudia mechi ambayo ni ya kawaida sana. Lakini kwa mara ya kwanza jana Au katika miaka ya karibuni, pengine mechi ya jana ilikuwa burudani, mechi ambayo ulikuwa utamani iishe, utamani kila wakati kwamba pengine linaweza likafungwa goli au pengine kutafanyika kitu fulani. Kwa hiyo tumeshuhudia mechi nzuri na mechi ambayo ni alama ya nchi. Kweli imeonyesha kabisa kwamba ile ni dabi, na tumeshuhudia kwamba mechi ambayo wengi walitarajia, mashabiki wa kila upande, lakini kwa wachezaji na mabenchi ya ufundi aina zote, pengine inawezekana kwa upande wa Simba waliamini kwamba ni mechi ambayo kwao wanaenda kufanya vizuri, na wakati huo Yanga nao kwa upande wao nao wakajipa moyo. Kilichoisaidia sana jana mechi Yanga nao wakajipa moyo kwamba bana, mechi hatuendi kufungwa. Matokeo yake Bin Zubeiry jana tumeona mpira ambao hatukutarajia, mpira mzuri kabisa.
Sawa, kwa mfano wako Rama, mchezo ulikuwaje?
Vivyo hivyo ni miongoni mwa dabi nzuri katika siku za karibuni zinazowakutanisha mahasimu wa Simba na Yanga, kwa sababu jana ilikuwa ni kifurushi cha burudani. Mashabiki wakienda uwanjani wanataka waone magoli, magoli yamefungwa manne. Wataka kuona controversies, battle zile mnagongana, mmeenda chini, hii sio goli, hili sio goli, hili goli, rafu, kadi, nini. Vyote vile vilikuwa mchanganyiko, na watu ukiangalia kwenye mashabiki kumejaa, kumeshiba. Hayo yote yanawakilisha hii dabi miongoni mwa dabi kali za Afrika, sio tu Tanzania, za Afrika. Hata ya Kenya hii dabi ya mashemeji, najua kina Kahata jana wameenjoy kuona dabi ya ukweli ya East Africa ambayo unaweza ukailebo pamoja tu katika zile dabi kalikali za Afrika. Hii ni mojawapo. Ya mashabiki 60,000, possession unakuta 57 kwa 40, amini 53 kwa 47. Unaona ni mechi even, ilikuwa na kila kitu na ili balance kiasi kwamba hata matokeo mimi naona yaliendana pamoja kulingana na hadhi ya mechi yenyewe jana.
Amiri, Yanga ilionekana kuzidiwa kipindi cha kwanza, unafikiri kwa nini?
Ni mazingira ya mchezo yalivyo, na kama jana kabla ya mchezo nilivyomwangalia Mkwasa aliulizwa kwamba kwa nini timu yake ameipanga vile ilivyo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba wengi walitarajia pengine kwamba baada Yanga ni timu ambayo labda ingepoteza mchezo, iliingia ikiwa inaonekana wao ni dhaifu ukilinganisha na wapinzani wao. Simba timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji na inafanya vizuri kwenye ligi, ndio wanaongoza. Kwa hiyo pengine muda wa hatua ya kwanza Yanga wakawa wanajaribu kusoma mchezo, mnacheza kuangalia pia mazingira ya wenzenu kwamba wanacheza namna gani, ndio kilichokuwa kimeifanya Yanga hatua ya kwanza ikaonekana kana kwamba ilikuwa imezidiwa, lakini hali ilibadilika kipindi cha pili, na pengine kwa upande wa Yanga anamuona mchezaji Makame anaweza sasa ni wakati mzuri sasa wa kujitafakari na kuona kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni wa kiwango cha kawaida cha kuchezea Yanga, sio kiwango kikubwa kupita kiasi, ni wa kiwango cha kawaida, kwa sababu kuna matukio alikuwa anayafanya Makame jana, unaona kwamba ni kana kwamba ni mchezaji ambaye ni special, ambaye ana kipaji kupita kiasi, lakini kwa mazingira hayo unakuta alikuwa anapoteza mipira wakati mwingine mara nyingi tu, au anacheza katika mazingira ambayo ni ya uchezaji wa kawaida.
Sawa Rama, kwa mtazamo wako, kipi kilifanya Yanga ikazidiwa kipindi cha kwanza jana?
Kuna mambo kama mawili mimi naona. Kwanza, approach ya game ilikuwa ni kama vile ilikuwa inawaruhusu zaidi ku attract Simba waje kiasi kwamba kipindi cha pili pengine baada ya kocha kuzungumza nao Mkwasa master akafanya yale tuliyoona katika kipindi cha pili. Lakini la pili, kuna baadhi ya wachezaji kipindi cha kwanza walikuwa on fire, lakini kipindi cha pili hawakuwepo wa Simba, akiwemo Deo Kanda alikuwa ni miongoni mwa miiba kwenye mabeki ya Simba hasa pembeni. Lakini la tatu, Yanga wachezaji wengi pale wanaita ile muunganiko ule haujawa kihivyo. Kwa hiyo mechi inavyoanza, kadri inavyoenda wanazidi kuchanganya. Yaani unazungumzia Ditram Nchimbi hajacheza na wenzake wale, hata ile partnership unaiona pale hata nyuma pale Adeyumu, Sonso, Yondani, Juma Abduli hawajacheza kwa muda mrefu mpaka kutengeneza kama vile partnership ya mabeki labda wa Simba. Wote hao ukihesabu mechi hadi kwa msimu huu pengine za kucheza pamoja kwa partnership ile, sidhani kama mechi tatu zinafika. Baki hapa mara nyingi anacheza Lamine Moro, Juma Abdul mwenyewe amekuja baadaye, sio kwamba tangu aanze msimu. Kwa hiyo tulitarajia kadri wanavyoanza watakuwa na tofauti na kadri wanavyochanganya mechi. Kwa hiyo mechi ilivyoenda kipindi cha pili, ile mikimbio, ile muunganiko ule kidogo unazidi kuchanganya kadri dakika zinavyoenda. Nadhani hii pia ni miongoni mwa sababu nyingine. Bui kama nilivyotoka kusema mwenzangu jana, nani alivyo, manake kipindi cha kwanza unazungumzia kwenye utawala wake Bui Makame pale kati. Jana hakuwa kwenye kiwango chake sana, kuna baadhi ya vitu maamuzi yake yalikuwa si sahihi, yalikuwa anawapa nafasi Simba, ambapo baadaye kipindi cha pili hakuwepo. Yote ina maana waliokuja kuchukua nafasi yake walileta flow nyingine. Kwa hiyo hii nao lilichangia vile vile.
Sawa sawa. Upangaji wa vikosi jana, Amiri, ulikuwaje kwa mtazamo wako?
Nafikiri kwenye kila mwalimu alikuwa na approach yake.
Na kwanza sikumuelewa mimi binafsi Mkwasa wakati alivyomwanzisha Banka na Haruna. Umeona kwamba Haruna ametoka kwenye ndio amejiunga na timu, watu wametoka kwenye Christmas wiki moja siku tatu tangu aanze mazoezi na wenzake. Banka kwa muda mrefu, mechi mbili hapa za mwisho hakuwepo kwenye kikosi. Lakini pia kwenye safu yake ya kiungo, kwa maana jana nitarajia mimi angekuwepo Faisal, lakini mwalimu akaja na approach ambayo ya kuweka viungo wengi kwenye kikosi, na aliona ile strength ya Simba kwamba ni timu ya namna gani. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga nafikiri akaona kwamba aweke watu ambao wana uwezo wa kuchezea mpira, watu ambao pia wana nguvu. Umemwona na Mapinduzi Balama katikati alivyokuwa anacheza na wale viungo wa Simba kwa namna ambao ni ya kipekee. Lakini pia kama wanavyosema upande wa Simba, upangaji wao wa timu, wengi walitarajia jana wangemuona Erasto Nyoni akicheza na Wawa. Lakini moja ya vitu ambavyo pengine mwalimu wa Simba jana alifanikiwa ni kumchezesha yule Mbrazili kucheza na Wawa. Katika soka la kisasa wale ni aina ya mabeki ambao wanacheza namna ile. Mabeki wale wa Vyenga na nini, huwa kuna beki anakwenda na kama jana uliangalia mpira, sikumbuki kama kuna mpira wa kichwa ambao alicheza mshambuliaji wa Yanga ambao yani yule beki umempita, lakini mingi alikuwa anacheza yule beki, anacheza vizuri. Kwa hiyo utaona namna gani kwamba walimu walipanga vikosi hasa kulingana na aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo. Shomari Kapombe upande wa kulia amecheza vizuri, ameendelea kuonyesha kwamba ana uwezo. Shabalala ukiacha goli, lakini bado kwa hiyo ni sababu ambayo mojawapo labda aliona kwamba yeye ni mtu ambaye licha ya kwamba ana uwezo wa kukaba lakini pia ana uwezo wa kushambulia, sababu ya kumwacha mtu kama Gadiel nje. Kwa hiyo vikosi vilipangwa kulingana na aina ya timu ambayo wanaenda kukutana nayo. Ditram Nchimbi uwepo wake mbele jana, pamoja na kwamba ni mechi yake ya kwanza kwenye Yanga, hakuonyesha kwamba ni nani ni tishio sana, lakini uwepo wake mbele uliwafanya Wawa na yule Mbrazili Santos wapate wakati mgumu.
Rama, upangaji wa vikosi jana?
Kwa kiasi fulani uli surprise na ulionyesha kwa nini wao ni walimu, hasa Mkwasa, kwa sababu miongoni mwa top performers wa Yanga kwa hivi karibuni pamoja na mtu kama Molinga pamoja na mtu kama PS Patrick Sibomana hawakuwepo jana. Kwa hiyo ina maana ingawa kwa mpangaji mwingine shabiki wa kisoka soka hawezi kuacha mmoja wapo kati yao kucheza. Lakini pia hivi karibuni Balama amekuwa akicheza zaidi pembeni, aidha akiwa wing back au akiwa wingi kabisa, yani kiungo mshambuliaji wa kutokea pembeni. Lakini jana achezeshwa kati. Bila shaka ndivyo alivyokuwa akicheza tayari alivyokuwa Alliance, na ameonyesha ubora wake. Hii yote inaonyesha kwamba namna gani Mkwasa anaijua vizuri timu yake na namna nani acheze na kwa majukumu yapi. Lakini pia Niyonzima ametua Alhamisi Tanzania, lakini kocha kajilipua, bila shaka anamjua vizuri. Simba pia the same, kwa wale top performers unazungumzia Deo Kanda, unazungumzia Kagere, unazungumzia hata kina Muzamiru walikuwa vizuri yote, kiasi kwamba ule upangaji wake mimi sikushangaa sana, ilikuwa imeendana kabisa na mechi ya jana. Lakini ilionyesha kabisa, ukiangalia jinsi zilivyopangwa timu zote ni kucheza mpira, hakuna kuzuia kwa low blocks. Yaani ukiangalia aina ya wachezaji mmoja baada ya mwingine walivyopangwa, unaona kabisa ilikuwa tunatarajia mpira uchezwe na ndicho kilichoonekana jana.
Amiri, David Molinga Falcao amekuwa kinara mabao wa klabu ya Yanga kwa muda na ilitarajiwa sana angeanza at least, lakini hata benchi hakuwepo.
Ni kweli Bin Zubeiry, na sijui nini kimetokea. Kwangu mimi nafikiri alikuwa anastahili kuwepo, hata kama asingeanza basi hata kukaa kwenye bench. Sijui nini kimetokea ukizingatia mechi ya mwisho, tukio ambalo lilitokea kwenye mechi ya mwisho ya Yanga na hili ni biashara hii ambao walioshinda 1-0, mechi ambayo Molinga alifanyiwa sabu.
Walishinda 1-0.
Inaonekana kama hakuwa amependa yale mabadiliko yale, na baada ya lile tukio akawa hakuwa anazungumzwa vizuri. Sasa sijui kimetokea nini kwenye chumba cha kubadilishia huko, kwa sababu hakuwepo hata kwenye kikosi. Lakini naamini pengine uwepo wake jana ungeisaidia Yanga sana.
Rama, mtazamo wako juu ya David Molinga Falcao?
Molinga mimi nafikiri kwa sababu unapozungumzia timu ni timu, sio individual. Na yaliyotokea kama yaliyokuwa yanazungumzwa ndivyo hivyo. Kwenye mechi anasema Amiri alifanyiwa sub akaingia Seif Tarik Seif Kiakala, ambaye ndo bahati mbaya sana kwa Molinga akafunga. Molinga hakupenda kufanyiwa sub.
Which is good kwa sababu kwa kocha kama mchezaji unamtoa alafu anachekacheka, hiyo haiwezekani. Anatakiwa akasirike, ana uchungu na timu, anataka kucheza. Lakini inasemekana baada hapo kuna matukio ambayo aliyafanya ni sio mazuri kinidhamu. Kwa maana kwamba inasemekana aliondoka kabisa. Tena alionekana anaondoka na bodaboda, tetesi zilikuwa zinazungumza mjini hapa. Hasa kitendo chake cha kuwepo hata bench wakati yeye ni miongoni mwa wachezaji walionyesha kiwango kizuri sana hivi karibuni, kwa mbali naanza kukubali kwamba yale aliyokuwa anazungumza pengine ana ukweli. Na unapozungumza mechi
Lakini alikuwepo kambini na amefanya mazoezi hadi siku ya mwisho. Kuna picha zilizowekwa kwenye Instagram page ya Yanga inamuonyesha yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mazoezi.
Yani napata tafsiri kwamba kwa sababu kocha sometimes lazima uwe bold katika maamuzi, uonyeshe msimamo. Yaani kwamba mtu asijione yeye ni zaidi ya taasisi. Kitendo cha kutokuwepo hata benchi kama si majeruhi kwamba anaumwa, basi pengine ni swala la nidhamu, kwa sababu solidarity ile umoja ule, kwa sababu mchezaji wote wanatakiwa kujiona pamoja. Kwa hiyo katika kujenga ule umoja na kuonyeshana kila anayetumwa afanyie kazi Yanga na sio kuweka maslahi yake binafsi mbele, inaweza ikawa, mnasema inaweza, sina uhakika kwa sababu ni mambo ya ndani ya benchi ambayo mimi siyajui, lakini hilo linaweza ikawa sababu, vinginevyo alipaswa awepo kutokana na performance yake hivi karibuni.
Sawa. Amiri, upande wa Simba tulitarajia kuwaona watu kama Gerson Fraga amekuwa akicheza vizuri sana kwenye nafasi ya kiungo cha ulinzi siku za karibuni, pamoja na Shiboub amekuwa ni mchezaji fulani hivi ambaye ukimwangalia unaona dabi ingekuwa mahala pake kabisa, lakini haikuwa hivyo.
Mara nyingi mtu ana kikosi kinapangwa kulingana na watu walivyofanya mazoezini. Haipangwi kwa mazoea. Ingawa wakati mwingine pia unaweza ukapanga kutokana na namna ambavyo timu yako una timu mpinzani wako unayemuona. Ni kweli kwamba Fraga na Shiboub wana mchango mkubwa, lakini Simba ina kikosi kipana, na hiyo imedhihirika jana kwamba wana kikosi kipana ambacho hata mwingine akiwa nje waliopo wanaweza wakafanya kazi vizuri. Ingawa kwangu mimi kwa mechi ya jana, kwa namna nilivyowaona walivyocheza kwenye nafasi hiyo, Mkude, Kahata, Chama, Muzamiru kwa kiasi kikubwa waliua, ndio wameiua, yani kama vile wameua ushindi, hasa kwa kipindi cha kwanza kwa namna walivyokuwa wanacheza.
Muzamiru
Kuingia kwa Dilunga jana kulibadilisha sana Simba, ingawa tayari kulishakuwa kubaya, lakini alikuwa anachezesha mpira, unaona kabisa ni aina ya washambuliaji. Lakini hawa mwanzo walivyokuwa wanacheza ni kama ule mpira wa pasi wa show, yani kwamba bwana watu tutawafunga wakati wowote, wakati ile ni dabi. Kwa hiyo kwangu mimi ukiacha huyo Shiboub ni sahihi kukaa kwao nje, ingawa waliocheza pia hawakuitendea haki vile ambavyo wengi walitarajia.
na Rama, mtazamo wako juu ya kukosekana kwa Shiboub na Fraga Gerson?
Mi naona ilikuwa sawa kwa sababu ndo ile matatizo chanya kwa kocha. Yaani Simba kocha wao yeyote akiwemo huyo Venjabrock na Matola wana tatizo chanya kwa maana kwamba wachezaji wao wengi wa high quality kiasi kwamba unaamua tu siku ucheze formation ipi umtumie nani. Yaani hata ukichukua wale injured Miraji angekuwepo pia ingekupa tatizo lingine kwa kocha kwa sababu naye ana uwezo wa kuanza mechi kama ya jana. Lakini kimsingi ni kwamba wote wale waliopangwa, kwa sababu hapo unazungumzia maeneo ya Fraga, unazungumzia wapo kina Muzamiru, sio? Wamecheza vizuri. Muzamiru ni miongoni mwa wana deliver vizuri sana hivi karibuni. Isipokuwa Simba wana tatizo la jumla kulingana na kikosi jana, na pengine hii kwa timu yenyewe kwa pamoja. Katika soka la sasa kuna unyumbulikaji. Hui rigid. Yaani haui wewe uko hivi hivi umeamua ucheze hivi ucheze hivi, unacheza kulingana na mechi ilivyo uwanjani. Simba wanapossess sana mpira, si ndio? Na wakati mwingine anacheza square passes. Lakini unaangalia mpinzani anachezaje? Yanga kuna kipindi au tuseme muda mwingi wa mechi jana mabeki wao wanatekeleza yale majukumu ya mabeki wa kisasa wa kupanda, kwa maana ya Adeyum, kwa maana ya Juma Abdul, kufanya kile wenyewe wanaita kumimina maji mule. Sasa pale Simba ndio wabadilike, wacheze direct football, sio ile ta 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 unachelewa. Wangezitumia hizi, maana yake pengine tungesahau kusema kwamba Muzamiru, Mkude na wengine waliokuwepo hawakutendea haki jana vizuri, ambao pengine ni swala mmoja mmoja as individual player, ni pengine technical bench uchezaji wao waangalie namna gani ya kucheza, kwamba unapocheza na mpinzani ambaye manake matarajio wao hata mechi iliyopita na KMC wamepossess 60%, shot on target 9. Kwa hiyo wanajiona wao ni watu wa kumiliki miliki. Unaangalia na mechi Yanga jana nao wamekuja kumiliki vile vile na wamejua kucounter nao vizuri. Kwa hiyo hao waliokuwepo jana mimi naona walikuwa sahihi kabisa. Kama ni udhaifu ulionekana ni wa timu kwa ujumla, sio as an individual to me.
Sawa. Amir Mhando, kwa ujumla unayazungumzaje magoli ya Simba jana?
Ujumla.
Magoli mazuri. Magoli mazuri, hasa goli la pili. La kwanza hilo ndio ambao ni tukio la penalty kidogo, penalty ambayo inaonekana ina kwikwi kidogo, lakini goli la pili Kanda ameonyesha kwamba ni mtu mwenye uzoefu, anaijua kazi yake namna gani anavyofanya, lakini pia hata Kagere ambaye alimwachia ule mpira akafunga. Kwangu naona yalikuwa ni magoli ambayo ya magoli I mean goli zuri hasa lile la pili, kwa sababu la kwanza ni la penalty.
Mimi la kwanza penati haikupaswa kuwa penati, japokuwa ilitakiwa iwe red card kwa Yondani, kwa sababu mtu anapokuwa wa mwisho, foul yoyote, mtu anapokuwa wa mwisho kwenye yani unazuia wanaita goal scoring opportunity kwa mpinzani, kwa opponent, hiyo ni kadi nyekundu. Na sasa pale anapokuwa hiyo foul yenyewe sasa inakuwa haihusiani na attempt ya kucheza mpira, yani hapo nazungumzia pulling of jerseys na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile to me ile goli ilikuwa ni lucky, ni bahati kwao, kwa sababu pengine uwezekano wa kupiga faulo kupata goli, uwezekano wa kupata goli unakuwa mdogo kulinganisha na penati. Penati uwezekano wa kupata goli unakuwa mkubwa. Ilikuwa bahati kwao, lakini bahati ilitokana na jitihada na makosa aliyofanya na Yondani, kwa sababu angemwacha pia angeenda kufunga. La pili ni makosa mabeki wa Yanga, kwa sababu katika timu zetu tena wageni kama wanakuja siku nyingine kwenye michuano ya kimataifa, hata wenyewe hapa kama wangeji practice vizuri, kuna zile dakika zile za kwenye phase zile za mwanzo 15, kuna zile za mwisho, Kuna kitu inaitwa concentration.
Za mwisho.
Sasa Yanga waliingia kwenye huu mtego, mpira unaanza, concentration haikuwa nzuri, kwa sababu ile goli inafungwa. Mind you, ukiangalia replay kuna wachezaji wanne wa Simba against wawili mabeki wa Yanga. Yaani Juma Abdul alikuwa sijui na nani hapa, lakini Simba alikuwepo Kagere, alikuwepo Kanda, lakini kuna wachezaji wengine wawili, yani wanne against 4 against 2. Hilo litakuwa goli tu, yalifanyika makosa. In short, goli la pili kwa hiyo lilikuwa zuri hasa walivyoachiana, lakini la kwanza it was a lucky, lakini bahati ambayo ilitokana na jitihada walizokuwa wanafanya Simba kubombard goli la Yanga mfululizo, huku Patrick Shikalo akiwa man of the match kwangu mimi katika hafu ya kwanza ya mechi.
Magoli ya Yanga, Amiri.
Haya magoli ya Yanga, tukianza na Labalama, kuendelea kumlaumu Aishi kwa goli la mbali kwamba kafungwa goli la mbali ni kutomtendea haki mfungaji, ni kumnyima ile haki yake ya msingi. Lazima tumsifu mfungaji, amepiga. Unajua kwenye mpira wakati mwingine ukijaa sehemu inavyotakikana ndio inakwenda katika mazingira kama yale. Amepiga nani nzuri kabisa, amepiga vizuri na naamini pengine mpira kama ule hata kama moja kati ya magolikipa bora wanaotajwa katika historia ya Tanzania, ambao siku moja walimuuliza Idi Pazi hapa ataje orodha ya wale magolikipa yupi bora, alimtaja marehemu Mambo Sasa. Nafikiri hata yeye kidogo pengine ingemuia vigumu nani kama alipiga vizuri. Kwa hiyo lazima pia watu wamsifu mfungaji. Goli la pili Bin Zubeiry, kwangu mimi naona mabeki wa Simba walikuwa na tatizo, wanapaswa nao pia kujiangalia kwa maana ya yule Santos, Wawa na Shabalala. Ukiangalia mazingira ya lile goli lililofungwa, mazingira ya wachezaji watatu namna walivyokuwa wamekaa pale, na kwanza mwanzo ulikuwa unaonekana kama amefunga banka, ingawa baadaye ukiangalia vizuri inaonekana ni goli la kujifunga, ambalo kwangu mimi sasa hilo ni mara ya pili katika misimu miwili Mohamed Hussein anamfunga golikipa wake. Alimfunga nafikiri mechi na Kagera, goli mazingira kama yale. Kwa hiyo kuna tatizo katika safu ya ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamoja na yote lakini hata mpigaji pia wa ile cross Adeyum pia naye amepiga vizuri.
Sawa sawa. Ramadhani, upande wako magoli ya Yanga?
Goli la kwanza la Yanga na mambo mawili atipa. Kwanza, excellent work iliyofanywa na, yani kazi nzuri sana iliyofanywa na Mapinduzi Balama. Kitendo cha kupata mpira mara moja kutoka kwa Muzamiru akajisetia akapiga kwa umbali ule na kwa eneo ambalo mpira ulikwenda, anastahili pongezi sana. Lakini la pili, wakati namsifia Balama, siachi kumlaumu kwa kiasi fulani Manula, kwa sababu huyu mwisho wa siku ni miongoni mwa makipa yetu bora kwa timu ya taifa. Lazima tuwe tunasema ukweli. Mbele kulikuwa na mabeki, mpira kama ule hawapaswi kuwa kwenye distance ya kutoka golini vile alivyokuwa, alipaswa awe nyuma zaidi. La pili naanza kulaumu benchi la ufundi la Simba au pengine mabeki wenyewe wa Simba, kwa sababu kabla kuelekea mechi katika maandalizi ni pamoja na kupitia video clips za wachezaji wa timu pinzani na jinsi wanavyoperform. Adeyum kile alichofanya ndicho anachofanya kila mara.
Hata mechi ambayo Yanga walishinda 3-2 dhidi ya JKT kabla ya Yanga kwenye dirisha dogo, goli la pili la JKT lilitokana na cross kama ile. Lakini mbali nayo namlaumu pia Manula. Crosses anatakiwa atoke na wasiliane na mabeki wake vizuri. Alishafanya hivi mechi Simba dhidi ya AS Vita, alishafanya wakafungwa 2 zilitokana na kona, aruki kwenda kucheza mipira ya cross. Taifa Stars kwenye mechi za AFCON, mechi dhidi ya Kenya, Olunga alifunga kwa namna hii hii, achezi mipira ya cross vizuri. Ili alifanyie kazi Manula, kipa mzuri sana eneo hili, lakini alifanyie kazi kiufundi, kwa sababu njia mojawapo ya kucheza ya mipira ya cross ni kwenda kuicheza, kuipunch iende mbali, sio kuiacha kwa sababu unateza mazingira ufungwe. Hilo ndo maoni yangu.
Sawa. Naam, twende kwa haraka tu dakika 3 tuzimalizie vizuri hizi. Amiri, kwa haraka haraka niambie wewe uchezeshaji wa marefa jana unauzungumziaje? Briefly.
Mechi kubwa, mechi nzuri, lakini kwangu nimeona kidogo kulikuwa na tatizo kwenye uamuzi. Mwamuzi alikuwa hafiki, kuna baadhi ya matukio hafiki kwa wakati, yani anachelewa kufika kwenye tukio kwa wakati. Kwa hiyo kwa kiasi fulani unaweza kukuta anatoa maamuzi ambayo yani yanakuwa na utata. Pengine hilo hata hilo la penalty angekuwa amekuwa karibu na tukio, pengine lisingekuwa hivyo.
Overall mimi nasema wamechezesha vizuri mechi ile kubwa, dakika 90 waweza wakapatia 100 100. Wamechezesha vizuri, lakini maeneo makubwa ambayo walichemsha ni kwenye penati, lakini sio hilo tu, kuna offside ambayo Ditram hakuwa offside. Hii sasa Changwalu unaweza ukasema alishindwa kumsaidia Jonisia, lakini pia kuna uamuzi fulani aliufanya. Yanga wanaposesi mpira wanaenda kutafuta goli la kusawazisha kipindi cha pili, halafu Kagere amekaa, wala hakuwa serious injured kwa sababu hakuwa amelala na wala sio head injury, amekaa. Referee Jonisia kwa busara zake, maana anaruhusiwa, akasimamisha ule mpira kwa ajili ya kumwangalia Meddie Kagere. Ili kwangu mimi kiufundi pale amefanya makosa kwa sababu haikuwa serious injury, angeacha mpaka mpira utoke ili aangaliwe. Lakini overall wamechezesha vizuri kabisa kwangu mimi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Amiri, kwa haraka haraka niambie Aishi Manula, Faruk Shikalo, nani alikuwa zaidi ya nani alipata misukosuko mingi na akafanikiwa? Anyway, nani alikuwa zaidi ya mwenzake kwa kifupi jana?
Shikalo jana amefanya kazi hasa kipindi cha kwanza.
Rama.
Shikalo kwa sababu Manula mechi nzima shot on target 2 zote goli kwa Manula, yani 100%. Sio? Shikalo kapigiwa manne mawili goli.
Safu za ulinzi za timu zote mbili, ipi safu ya ulinzi ilikuwa inafanya kazi nzuri jana?
Zote mbili zimefanya kazi vizuri, lakini na Yondani na amini kwa maana safu ya ulinzi ya Yanga hasa kipindi cha kwanza nao walikuwa wana wakati mgumu, kwa hiyo nao walicheza vizuri na Simba napo. Kwa hiyo mimi nazipa nani zote mbili.
Yonda alistahili red card mapema tu.
Alistahili red card mapema, lakini alicheza vizuri.
Kwa staili ya timu zote mbili zilivyocheza, mabeki wa Yanga walicheza vizuri zaidi kwa sababu walitikiswa zaidi kuliko mabeki wa Simba.
Nani man of the match?
Kwangu mimi Mapinduzi Balama.
Kwangu mimi ngumu. Lakini kwa haraka haraka naweza kumchukua Shikalo. Si mimi, si umeniuliza. Kitu cha kwanza nimesema ngumu, cha pili nampa Shikalo.
Kwa nini sio Meddie Kagere?
Kwa sababu Shikalo amecheza save za hatari na akadisturb, yani itakiwa Yanga hadi half time walau mbili.
Meddie Kagere angesababisha Yondani apate red card mapema. Meddie Kagere penalty ni effort zake yeye mwenyewe, whatever the case. Unajua kuna wakati mwingine kumuini refa mambo kama haya alimpa sana heshima nani Didier Drogba wakati anacheza England, na mimi najua hadi makocha alikuwa anamshikia sema huyu jamaa na yuko tough afu anajirusha. Why not Meddie Kagere? Mimi nakuconvince, why not Meddie Kagere?
Labda nani mimi
Katika umri ule, namna anavyofanya anavyo save,
kawaida kwa namna ya mazingira alivyocheza
changamoto kwa vijana. Ukiangalia katika mafuadi yote waliocheza jana, mimi upande wa Yanga alioanza Ditram kijana mdogo, ukamkopea na Kagere hata walioingia.
nafikiri kwa tumpe kwa sababu
Hapana, naangalia mimi kwenye midfield position pale jana hazikuwa.
hapana, mimi nafikiri Balama anastahili.
Mi ukienda hapo nampa banka sasa, ukienda kati hapo.
Na huo ndo mtazamo wa wachambuzi wangu juu ya man of the match wa mchezo wa jana. Mimi naitwa Mahmoud Bin Zubeiry, nilikuwa nawe tangu saa 1:30 asubuhi hapa kwenye Sports AM. Tulianza na Osman Kazi na baadaye nikaibuka na ndugu zangu Ramadhani Mbwaduke na Amir Mhando. Kufikia hapa niseme hatuna la ziada, tunakuaga nikwambia tuendelea kutazama Channel ya Azam Sports 2 kwa burudani zaidi, pamoja na channel zetu nyingine mbalimbali. Kuna mechi kibao zinaonyesha kwenye channel zetu mbalimbali ikiwemo La Liga na kombe la FA England pamoja na ligi kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka michuano ya Kombe la Mapinduzi inaanza kesho visiwani Zanzibar, nayo pia itakuwa live Azam Sports 2. Kwa sasa, kwa heri.